Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana sababu ya wakati mwema ambao amenipea mimi, wewe na mwingine mahali tukaweze kumtukuza na kuongea mawili matatu ambayo ni ya ufalme. Maana mimi nimeitiwa ufalme wa Mungu. Na najua ya kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine. So leo nimesema tu tuweze kuangalia mambo mawili matatu na nashukuru Bwana. Asante kwa kuwa tunasaidiana kupitia hii mambo ya Injili, sababu hata kunisikiza na kusikia mapenzi ya Mungu, hiyo ni msaada mkubwa sana kwa ufalme wa Mungu. Ningetaka kuleta jambo fulani ambalo limekuwa likiwazwa sana na moyo wangu, na leo naongea na Kiswahili ili nikaweze kufikia kila mmoja, maana hii Injili inahitaji kufikia kila mmoja, wakati mwingine pia kupitia lugha. Na ningetaka kunena kuhusu our country, our nation, our state, na inaitwa Kenya. Na Kenya is a nation ambayo iko na destiny kubwa sana, although hapa ni kama shetani anacheza game. Maana wakati hata Kristo mwenyewe alikuwa anazaliwa, shetani alijaribu kucheza game, na moja ilikuwa ya kwamba wale mamajusi, the wise men, astrologers. Maana watu wengi hufikiria ya kwamba ati wise men walikuwa manabii. Hawakuwa manabii, walikuwa astrologers, wale watu wanaangalianga nyota, na walienda kaingia kwa mfalme mwingine, maana walisoma nyota. So kuna watu ambao wako na uwezo wa kujua kile kitafanyika in a nation, na ningetaka kutaja kuhusu charismatic witchcraft, na nitaje kuhusu religious witchcraft, na pia nitaje ile ambayo ni witchcraft watu wanajua sana. Maana watu hufikiria kwamba uchawi lazima mtu aingie kwa mganga, apigiwe ramli and all that. Kuna watu ambao they are charismatic witches, na ni muhimu niweze kutaja ili tukajue tutaomba namna gani. Maana mimi Mungu amenituma nisaidie Kenya na nione ya kwamba mahali ambapo nitafikisha kama Kristo atakawia, niache Kenya ikiwa imebarikiwa, mahali ambapo mimi hata kama ni mtu mmoja najua ya kwamba ni jambo la maana kujua ya kwamba I have prepared a ground for the coming generations to know that Injili ndio hii. Maana ni kama kanisa linatoka katika Biblia linaingia katika ulimwengu. Ndiposa unakuta ulimwengu, watu, kanisa linatoka katika mahali pake katika utawala na Kristo, alafu ulimwengu unaingizwa katika kanisa. Ndio kumekuwa na confusion, kumekuwa every manner of games and all that, but I know by the grace of God kuna kitu ambacho kitazaliwa. Maana kila wakati kuna remnants wa Mungu, kila wakati huwa kuna remnants wa Mungu. Hata wakati Sodoma na Gomora walifanya vituko sana, kuna mmoja ambaye alikuwa connected na remnant wa Mungu. So ningeomba kanisa tuweze kufunguka macho, tuweze kuangalia yale mambo yanafanyika, maana wakati wa kale yale mambo yalifanyika in the Old Testament yalikuwa shadow ya yale yatafanyika in the New Testament, na yale yanafanyika katika New Testament ni shadow ya yale yatafanyika in our eternity. So lazima kama kanisa la Kenya tujue Mungu anataka namna gani, nini tunakiona, maana kile tunaona, ile msingi unaona ikiwekwa kwa nyumba inakuonyesha hiyo nyumba itakaa namna gani. Na ndiposa unakuta lazima kanisa tuweze kurudi katika the will of God, maana wengi tumeondokea the will of God, tumeingia katika will ya mambo ya dunia hii ambayo hayatufikishi mbali. So nasema our nation iko na destiny kubwa sana ya Mungu, na inapiganwa nayo na waganga, inapiganwa nayo na wanasayansi, inapiganwa nayo na atheists. Ndio nakumbuka in this time ndio nimeona atheist wakienda prayer breakfast. Prayer breakfast, atheist ako prayer breakfast, na naamini hakuna Mungu. Can you see? So kuna mambo mawili mazuri ningetaka kuongea leo. Leo nasikia tu the joy of the Lord is my strength. Ningetaka kuongea sababu ukikosa mtu akuambia watu ukweli, hiyo nchi inaharibika tu, inaharibika. Na nitaongea mambo kadhaa, na hata mkiona nikicheka moyo wangu unaumia. Unaumia kwa sababu Kuna kizazi ambacho kinainuka, kizazi ambacho hakipendi Mungu, kizazi ambacho kiko na shida na Mungu sana. Na one reason ni kwamba kanisa imekuwa ya kwamba mwangaza hakuna, maana yale mambo yanafanywa katika dunia, usherati ile iko ndani ya kanisa zingine ni zaidi kuliko ile iko kwa kilabu. I'm telling the truth. Ile ushoga iko kwa makanisa zingine ni zaidi kuliko ile ushoga iko kwa those brothels. So aliyekuwa na Gideon na Mungu ambaye sio wa wengi atafanya kazi hata kizazi hiki. So singetaka kuongea mambo mengi, nataka kurudisha ya kwamba our nation iko katika destiny kubwa sana ambayo imewekwa, na hapa kuna wizi inafanyiwa hapa na shetani. Na ningetaka kuongea na wale ambao ni watumishi wa Mungu, tusiangalie kile ambacho tunaweza kupata katika mifuko, tuangalie kile ambacho tunaweza kupata katika moyo na ni cha ufalme, maana ufalme unatawala. Na mimi nitaambia wale watu ambao wanafikirianga ya kwamba msaada utatoka katika wanasiasa, mimi mwenyewe najua nimetembea na kila aina ya watu walio chini kabisa, wanaoombaomba, chakula tumewapatia, nguo tumewapatia, professionals nimekaa na wao, wanasiasa even the highest nimekaa na wao, everybody. Mungu amenipatia hiyo neema, maana yeye kuna kitu ambacho anajua mimi ambacho sijui, lakini nimeanza kuelewa. Na namaanisha hivi, and you take my words very positively, my dear sister and my dear brother, and I esteem you big, big time. In our nation, mahali tumefika, kunafaa watu wafunguke macho kuona ya kwamba ni kama destiny inaibiwa. Inaibiwa kupitia mambo mengi, na I know watu wanauliza, mbona tulifanya hivi, tulichagua hawa, tuliambiwa Mungu. I am telling you, hata Saul alichaguliwa na Mungu, hata Daudi alichaguliwa na Mungu, hata Solomon alichaguliwa na Mungu. So kanisa imetoka katika hali ya kuhubiri injili, tumeenda kwa non-matters. Na hizo non-matters are affecting the kingdom of God. But Mungu ameniambia, and I am sure, ya kwamba kuna kizazi atainua, kizazi ambacho kitawaka moto, na Mungu naangalia tu akifanya wakati ambapo mimi niko hai, ili niseme ya kwamba thank you, kama Simeon alipomwona Kristo katika hekalu, ya kwamba mimi nimemwona Mungu. Allow me to say something briefly kuhusu pia mambo ya unabii ambao umetolewa katika hili taifa. Wale watu tuliombea taifa, tukaombea mambo ya kuongozwa na watu wanaomuogopa Mungu, we have no time to regret. It's about marching ahead. Maana hata mtu akichaguliwa na akose kufanya kazi kulingana na vile Mungu amemwambia, hiyo si mambo yetu. God is a righteous judge and he will judge everything according to vile ambavyo yeye ni mtakatifu. Na nitaambia watumishi wa Mungu, let us be an example, and especially this particular time. Wale wahubiri ambao tunawaangalia kule juu kama baba zetu, kama watumishi wa Mungu walio juu, ni muhimu mwachilie example nzuri kwetu, sababu mimi si mzee, lakini najua kuna watu ambao wamefanyia kazi ya Mungu. Na juzi nilikuwa naomba Mungu, nakumbuka ananipatia tu hali ya kuombea mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Bishop Paul Mutua. Bishop Paul Mutua. Na Mungu nikasikia akiweka witness kubwa sana that he is a father of faith in our nation. Sijasema wengine sio fathers of faith, but my heart was praying for that man and the seed that he has sown in this nation. Na ni muhimu wale wako juu waweze kuwa example kwa wale wako chini, maana hawezi ambia watu msitukane wakubwa, msifanye, lakini wewe mwenyewe ukienda kwa madhabahu unaachilia maneno mazito ambayo mtu akikaa hivi anashindwa, hii maneno inatoka kwa mtu wa Mungu, imetoka wapi katika madhabahu? Tu ni vizuri wale ambao ni baba zetu tukaweza kuwauliza kwa heshima. Ni vizuri wale ambao mnamwagia mafuta mkaweze kuwa mko na ushuhuda wao at a personal level, maana kuna hasara kubwa inaendelea katika taifa la Kenya ya kwamba watu wamemushroom from everywhere na wanataka shortcuts. So we are there. Let us know we have a generation to preserve, ili tunapofanya kazi ya Mungu turahisishe barabara, turahisishe barabara na Mungu akaweze kuonekana. Mimi sijakemea baba yeyote, ni vile nimesema tu kwa unyenyekevu. Ni muhimu tuangalie kile tutaacha kule nyuma ni nini, na wakipumzika hawa baba zetu tuwe tunasema they have fought the good fight, na pia kusiwe na maumizo. Ile unaona tunakuta ya kwamba watu wengi they are not defending, they are not apologetic about the true gospel. I am not attacking anybody, I'm just saying that all that is about stealing the destiny of our nation.
Na hiyo ingine nayo ni kuhusu mambo ya uongozi. Sasa wacha niseme kile ambacho pia nimesikia Roho wa Mungu akishuhudia ndani yangu, na ni about ufalme. Nimeona watu kwa mitandao pia wanaongea mambo ya mfalme wa amani, wengine nasikia akisema anaitwa Njoroge. Kitu ya kwanza nitaongea na the Central Nation, mjue ya kwamba ufalme ishaenda, na maana mko na manabii wenu wanaitwa manabii wa mlima.
Sasa
What you need to do is to think deeply on how to get back to the true God.
so
It is good to prepare your mind to accept the reality.
Mungu
Na siku hapa niseme fulani ndiye mzuri, fulani ndiye Hiyo time sina, niko time ya kuongea kuhusu kile Mungu anafanya. Tu mjue ya kwamba Kenya si ya one tribe, ni ya watu wote, na Mungu ako na agenda ya kuleta the entire nation together, the entire nation together, ili akaweze kufanya utukufu wake ukaweze kushuka. Number 3, kuna paradigm shift Mungu anaachilia in our nation, na itaonekana between now and the time of elections, if there will be elections anyway. Sababu lazima niongee kile ambacho Mungu anaweka ndani yangu between now and the time of elections, if there will be elections. That is. Hiyo kitu ingine ningetaka kusema ni kuhusu, nimesikia watu wakisema kuhusu mfalme wa amani, mfalme kijana, mfalme nini. Nitaambia wale watu ambao ni manabii wa ukweli, sababu kuna watu husikia Mungu na najua mnajua kile kinafanyika. And it is good we have God, maana kuna uwezo wa kusikia maombi. Na ninge caution wale ambao wanaenda kwa mitandao, unasikia mtu akisema unabii, mtu anachukua anaanza kuimeditate. You are opening spiritual realms za familiar spirits, maana utakuwa unaota ndoto ambazo they are half vision, half dream na half wazimu. So unakuta ya kwamba mtu ako na tripartite dreams ambazo upande mmoja ziko na maono ama ziko na kaukweli, upande huu mwingine ziko na ni ndoto ya kawaida, upande huu mwingine ni kama mtu ako amebakisha kidogo. Unakuta mtu vile anaongea ni kama amebakisha kidogo. Maana familiar spirits ukizifungulia, hapo ndipo unasikianga watu wanasemanga hallucinations ni kama hizo. Sasa unakuta ya kwamba you have watched a movie, you have watched a movie, spirits zinakuingia ndani yako. Na sasa kuna manabii wengi ambao si wa ukweli in our nation, wengi ambao ni manabii wa uongo na diviners na waganga na waganga. Na najua wale ambao they are deep in matters of the spirit, they know what I am saying. So hiyo ni kitu ambacho tunafaa kuiangalia kwa undani sana. Then about the king and the kingdom ambayo watu wanashida wakidiscuss hapa, wakisema sijui ni fulani, sijui ni wa tribe fulani. Listen to what the Lord has put into my heart. Na nitaongea kama Kristo Yesu kupitia a story or a parable. Maana Yesu alisema anaongea nazo ili watu wasije wakaelewa. Maana sio kila mtu anafaa kuelewa kile nasema, by the way. Ndio unakuta my videos are quite long for the serious people to decode. They are quite long ili wale ambao watafuata wafuate wakijua what I am building in them, ili wasije ya kwamba ni jokers tu. Mtu anakuja anakimbia anasikiza dakika 3 anasema ya kwamba nabii amesema hivi. No, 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 no. Lazima kuwe na watu serious. Maana Wakristo wamekosa kuwa serious. They have no time to prepare, to plan, to research, to meditate, to do adventure, brain adventure ya mambo. Ile kitu ni kuna sema namna gani na manabii. Na hiyo ndio shida kubwa sana ambayo inasumbua taifa, ya kwamba people have no time. Anyway, so this is the story I want to give us. A very interesting story. And hii story inaenda namna gani? Inaenda hivi. I have seen it in a dream, not once or twice, na imenisumbua from last year. Lakini kuna mahali nilisema ya kwamba the supreme book of the nation inahitaji maombi. The supreme book of the nation inahitaji maombi. Weka hiyo mahali. Then I respect all leadership, the entire leadership, entire protocol of our nation. But ningetaka kusema kitu ambacho najua Mungu ameweka ndani yangu. This is about a dream ambayo imekuja severally. Na hiyo dream, it's about me and my friend who is also my brother. This friend of mine who is a brother, Mungu akamfanikisha, akapata karisma. Alipopata karisma pia akapata gold. Hiyo inamaanisha ya kwamba ako very high level ya influence. Na alipoona hivyo, tukaanza safari ya kwamba angetaka kwenda safari mrefu. Na hiyo safari mrefu, it's a dream na it's a vision as well. Hiyo safari mrefu angetaka mimi, ndugu zangu wengine na marafiki tumpeleke. Tukaanza safari, tukamsaidia mahali yako chini, tukamsaidia na anakuwa ya kwamba he is part and parcel of us and one of us as well. But this same person, kuna kitu ambacho pia anatuambia, na mkumbuke kuna mto iko pale mbele na ingine iko mbele kabisa. So tunaenda na vile tulikuwa tunaelekea tunakaribia mto, we supported this brother of mine na akavuka mto. Alipovuka mto wa kwanza, alipovuka tu mto wa kwanza hivi, tukashangaa ya kwamba hakuji nyumbani, na akija nyumbani anakuja kwa wale ndugu wengine ambao wamekuwa pia wakileta vurugu hapa kwa nyumba. Lakini hakuna shida, he is our brother. Lakini tumemsaidia, but our expectations are not met. Na maandiko inasema hivi, hopes deferred makes the heart sick. Na hiyo ugonjwa yetu ya moyo hatuwezi ku disown our brother, lakini wengi wetu wanasikia haikuwa inafaa kwenda namna hii. Maana we expected ya kwamba akivuka ule mto na akifika mahali ambapo ameenda, tutakumbukwa sana sisi kama watu wa boma, na sisi kama watu wa boma. Unfortunately, ameanza kuchukua cousins wale ambao wamekuwa tisho kwetu. Ameanza kuchukua hata maadui ambao walikuwa wanatupiga sana tukimsaidia. Na huyu huyu ametufanyia mambo mpaka unashindwa ni shida gani. The promises zimewekwa kwa shelf na interests zimewekwa kwa moyo. Anyway, tukanyamaza na tunaendelea. Lakini sababu mito ni miwili, mito ni miwili, ameona amekaribia mto mwingine. Vile amekaribia mto mwingine, amekuja kwetu, tunamwambia kwamba tumechoka, tuko na njaa, tunakaa vile ambavyo ni nzito maisha. Lakini akasema ya kwamba tafadhalini, this time nikivuka ule mto mwingine nitawasaidia sana, na mnisamehe, na mnisamehe. Lakini aachilii wale cousins na aachilii wale watu walikuwa wanatuvunja vunja sana, ako pamoja na wao. Tukamuuliza, tukivuka ile mto ya pili utatukumbuka tena? Akasema nitawakumbuka. Lakini wale ambao wanakaa kana kwamba wanafikiria sana kuhusu hiyo mambo wamewekwa kando. It is a dream. Vile wamewekwa kando, amebaki sasa na wale ambao they are, unajua kuna brothers ambao they are bullies. They are bullies, they can bully people. But they are very strong and a bit influential. Hao ndio amebaki na wao. So what was so much amazing ni kwamba wakati ulipofika wa kuvuka mto, it was not easy. Not at all. Ilikuwa a do or die affair. It was between a rock and hard place. But somehow, charismatically and also spiritually, aya, amevuka. Amevuka. Vile amevuka. Huo mto ambapo kuna mito mingi ambayo na kule mbele, huo mto ni kama sasa alianza kuangalia kule ametoka. Vile anaangalia kule ametoka, anasema ya kwamba sababu nimeshafika, watu wanaanza kumwambia kwamba tunafikiria hivi. Instead ya kusema tukivuka mto sana, na wewe uko na uwezo wa kuvuka mito mingi, si turefushe hii distance kabisa. Na yule mtu atasema mambo ya mto na mambo ya nini, by the way tumeshavuka. By the way tumeshavuka. It was a very good idea to him, though it was not the right idea.
Kama mchezo, nikaona sasa kitabu moja imechukuliwa, ikaulizwa sababu mito na map ziko katika hiki kitabu na mambo ya boundaries ziko katika hiki kitabu, tunaweza fanya hii kitabu namna gani ili mito ambayo iko mbele iweze kupelekwa a longer distance, na pia boundaries zile ambazo ziko ziweze kuwa at least zimekuwa modified, na pia nani ambao anaweza kunikaribia. Hapo ndipo nikaona wale makazini wengine hawapo, lakini kuna ndugu ambaye ametusumbua sana. He was a very strong advocate wa vile ambavyo mambo inaweza fanywa. Sasa hapo nikakuwa niko na wasiwasi mwingi, na hapo nikaona ya kwamba kuna mambo ambayo they are happening in the spirit. Kanisa wako wapi? Wale watu ambao ni werevu wako wapi? Saa hii lazima tujiulize, is this the shadow of what is coming? Maana the Old Testament was a shadow of the New Testament, and the New Testament is a shadow of the coming eternity. God bless you. Before I go, kuna neno ambalo limekuwa likiingia every time hiyo kitu inakuja. Hilo neno ni kuhusu ambavyo tajiri mmoja aliangalia akaona ya kwamba amefanya mambo, ametengeneza ghala lake, anasema ya kwamba sasa ni wakati wa kula na kufanya sherehe. Huo huo usiku huo ndiposa mwenye uhai alimwambia, nipe uhai wangu. God bless you. So ningesema na kila mmoja, ndugu zangu, marafiki, my sisters, let's be prayerful na tusiwe tunakosa kuelewa kile kinafanyika, because deep is calling unto the deep. Tusije tukaongea kuhusu kesho na mambo ya kesho, whereas hayo mambo tuko nayo sahi. Aliye na uwezo wa kuelewa ataelewa. Before I leave you, kuna kitu ningetaka kuambia viongozi wa taifa la Kenya. We are getting, and I've cautioned this is I think the third time, we are getting into a very sensitive time. Kama utaenda kuongea na uone ya kwamba hausikizwi, don't force anything. Niliona kukiwa na shida kubwa, watu wakijaribu kutumia kifua wasikike, maana ya denial, wamefanya mambo mengi ambayo imeumiza watu na akakosa kuelewa ya kwamba kuna wakati wa kufanya kazi na kuna wakati ambapo unakuja watu wapime kazi. My request to you all the leaders, wale ambao mtatumwa na wanasiasa, wale mtakuwa ni wanasiasa mnaenda kuongea na watu, be sensitive on your words. Why? Niliona ukiwa na shida kubwa, rivalry katikati ya mwananchi na viongozi, na mwananchi akiwa ako tayari kusema ya kwamba liwe na liwalo, hautaongea, lakini sababu ya ile kiburi na ego, ukakuta ya kwamba kuna challenge kubwa ambayo inaweza kuaffect watu wengi ambao hawajaelewa kile kinahitajika wakati huu. So be careful, let there be peace. And I urge all, please, let's know ya kwamba damu ikimwagika kwa mchanga, huo mchanga unapata najisi. Mungu atusaidie sana. Asanteni sana. Mungu awabariki na wapenda tuzidi. Hello, my brothers and sisters. This is Bishop Eric Munene Ngwere of Blessed Kings Assembly Church, right at Kabati in Murang'a County, not far from Thika Town. We are like 8 minutes or so from the Blue Post Hotel and 3 minutes from Kenol Town. I come to you to welcome you for a powerful service in the presence of God. This is part of the doings of the Lord.
I take this time to tell you, Mungu anakupenda. So what he did in the Bible, he's doing today. So why don't you be part of the testimony as the year comes to closure? We believe in the name of the Lord. Why? He has prepared something for the one who is willing. May the Lord bless you. May the Lord be together with you. Thank you. Keep winning.